Naam, wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa ni vyema zaidi kuweza kupata raha zaidi kwa nyote kwa pamoja, asiwepo mmoja anapata maumivu mwingine anapata raha, au nyote kwa pamoja mkapata maumivu, hususan mwanaume ambaye anampenda mwanamke hawezi kufurahia kuona mwanamke anapata maumivu yeye akaendelea kumtomba. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba endapo kama ukiwa unatomba uke wa mwanamke ukakosa uteute, basi ni vyema zaidi kufahamu haya mambo ili uweze kufanya uteute uweze kurudi zaidi katika kuma ya mwanamke. Na ufahamu kwamba ute ambao unajitengeza kwenye kuma ya mwanamke ni tofauti na uke ambao wewe utaulazimisha kama mafuta. Utapoweka mafuta tena mwanamke atapata maumivu kwa sababu unakuwa sio ute rasmi ambao unajitoa kwenye kuma. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba lazima uke kwenye kuma uweze kujitengeneza, hata kama utaweka uke mwingine, mafuta mengine ili uweze kupata kilainishi, lakini uke kidogo umejitengeneza kwenye kuma ya mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hizi hatua ukizifuata itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute. Jambo la kwanza, hakikisha unatoa ubao kwenye kuma. Unapokuwa unatomba halafu uke ukakosekana, basi tuchomoe ubao kwenye kuma ya huyo mwanamke. Namba mbili, anza kuchezea kwenye kisimi ubao wako, hakikisha unakuwa unauchezea. Namba tatu, buruza zaidi kwenye kisimi. Namba nne, mpapase kwenye sehemu za nyenyege zaidi ili aweze kutengeneza hisia zaidi. Namba tano, ingiza ubao taratibu ukiwa na katika kiuno. Namba sita, mwanamke naye hawa anazungusha kiuno chake wakati unapokuwa unaendelea kumpapasa hususan katika kisimi au kuburuza ubao wako katika mashavu ya kuma. Kwa hiyo unapofanya hivi, mwanamke na yeye ataweza kutengeneza uteute ambao nyote kwa pamoja wataweza kuwafanya muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa shauri zaidi pamoja na video za mapenzi au za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736 utaweza kujipatia mafunzo na video za kutombana. Asante.